Migogoro ya ardhi ni mengi, ni mengi sana, na malalamiko mengi sasa ya ardhi ni dhidi ya mabaraza haya ya usuluhishi ya kata. Ni mengi, lakini wakati mwingine na kule kuna matatizo mengi. Sasa tunafanya hivi hizi dhibiti ili kuyapata yale matatizo yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunayafanya, na tunashirikisha pia wadau. Haya mabaraza yako chini ya wakurugenzi wa halmashauri, unaona. Kwa hiyo tunapofanya hizi washa tunawaita ofisi ya mkurugenzi lazima awepo, wenyewe wanakijiji, wananchi ambao ndo wanahudumiwa na haya mabaraza lazima wawepo, na sisi wenyewe tujadili tatizo ni nini. Wao wanaibua matatizo, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ndio tunawekeana sasa mikakati kwamba hiki kinaondokaje, tatizo hili linaondokaje. Kwa hiyo kila mtu anapewa kazi yake. Mkurugenzi ana wajibu wake hapo wa kutekeleza. Hao wenyewe wanaohusika na hayo mabaraza wana wajibu wao, wananchi nao wana wajibu wao. TAKUKURU nayo itakuwa na wajibu wake kuwaelimisha hawa wajumbe wa mabaraza kwamba waachane na hivi vitendo vya rushwa, lakini pia wananchi nao wanaohudumiwa na haya mabaraza wapate hiyo elimu ili sasa waweze kujua kwamba kumbe hiki kilichotendeka sicho. Je, kinahusu rushwa? Kwa sababu matatizo yote hayahusiani na nini? Na rushwa. Wakati mwingine kila mtu achukue, lakini nafikiri hili linatakiwa pia liende lisogee na ngazi ya juu zaidi, kwamba inawezekana ikafika hata kwenye halmashauri yeye mwenyewe hawezi, lakini pia mfumo wa haya mabaraza pia nafikiri kwamba una shida.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.